Ni mchezo wetu wa kwanza kundi H itakuwa ni kesho kutwa Jumatano tarehe 4 upande wa mzunguko shilingi 5,000 wa VIP B na C, na tayari tiketi zimekwisha anza kuuzwa, ambapo ukipita kwenye vituo mbalimbali tiketi zinapatikana, lakini pia unaweza kununua tiketi yako mtandaoni. Tuwe sote kwa pamoja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Michezo tunacheza nyumbani, maanake ni kwamba tunapokuwa nyumbani muhimu sana tukatumia vyema uwanja wa nyumbani. Maana ya nyumbani maana yake ni pamoja na uwepo wa mashabiki kwa wingi. Maana yake ni kwamba hata wachezaji pia wakiona wanaona ni namna gani ambavyo wanakuwa wana deni kwa Watanzania ambao wanakuwa wamejitokeza. Kwa hiyo ndio jambo kubwa zaidi, lakini pia hamasa ya mashabiki ni kitu muhimu sana, na ndio maana shabiki anaitwa ni mchezaji wa 12. Kwa hivyo tunawahitaji sana hiyo tarehe 4 ya Septemba uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikosi kipo vizuri, wachezaji wana ari, wana morali, mechi wanaitaka, lakini pia alama tatu muhimu wanazitaka kwenye uwanja wa nyumbani. Baada ya mchezo huo wa tarehe 4, siku takriban 4 baadaye, kwa maana ya tarehe 10, tutakuwa tuna mchezo mwingine ambao utakuwa ni mchezo wa pili wa kundi H ambao tutacheza ugenini Ivory Coast, lakini tutacheza dhidi ya Guinea ambao tuko nao katika kundi moja. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mchezo wetu wa nyumbani utatuongezea mwendo kwenda kwenye mchezo huo wa pili dhidi ya Guinea. Kwa hivyo Watanzania ambao wanatazama hivi sasa upande wa mzunguko shilingi 5,000 wa VIP B na C, na tayari tiketi zimekwisha anza kuuzwa, ambapo ukipita kwenye vituo mbalimbali tiketi zinapatikana, lakini pia unaweza kununua tiketi yako mtandaoni. Tuwe sote kwa pamoja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Michezo tunacheza nyumbani, maanake ni kwamba tunapokuwa nyumbani muhimu sana tukatumia vyema uwanja wa nyumbani. Maana ya nyumbani maana yake ni pamoja na uwepo wa mashabiki kwa wingi. Maana yake ni kwamba hata wachezaji pia wakiona wanaona ni namna gani ambavyo wanakuwa wana deni kwa Watanzania ambao wanakuwa wamejitokeza. Kwa hiyo ndio jambo kubwa zaidi, lakini pia hamasa ya mashabiki ni kitu muhimu sana, na ndio maana shabiki anaitwa ni mchezaji wa 12. Kwa hivyo tunawahitaji sana hiyo tarehe 4 ya Septemba uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikosi kipo vizuri, wachezaji wana ari, wana morali, mechi wanaitaka, lakini pia alama tatu muhimu wanazitaka kwenye uwanja wa nyumbani. Baada ya mchezo huo wa tarehe 4, siku takriban 4 baadaye, kwa maana ya tarehe 10, tutakuwa tuna mchezo mwingine ambao utakuwa ni mchezo wa pili wa kundi H ambao tutacheza ugenini Ivory Coast, lakini tutacheza dhidi ya Guinea ambao tuko nao katika kundi moja. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mchezo wetu wa nyumbani utatuongezea mwendo kwenda kwenye mchezo huo wa pili dhidi ya Guinea. Kwa hivyo Watanzania ambao wanatazama hivi sasa mubashara, basi kama hujakata tiketi yako ni muhimu sana ukakata tiketi leo kuelekea kwenye mchezo wenyewe hapo kesho kutwa. Na leo kwa ukubwa wake, kutokana na ukubwa wa mchezo wenyewe, timu ni ya taifa, maana yake ni kwamba inapeperusha bendera ya nchi, kwa maana bendera ya Tanzania. Maana yake ni kwamba kila Mtanzania jambo hili linamhusu. Ndio maana tunasema kwamba ni jambo letu. Kama ni jambo letu, basi maana yake kila mmoja linamhusu, na ndio maana kwa ukubwa wake pia leo hii hapa nipo pamoja na Watanzania mbalimbali ambao kwa umuhimu wa mchezo wenyewe, kwa uzalendo waliokuwa nao, tukaona kwa pamoja basi tuje kuzungumza na Watanzania kuhusiana na mchezo huo. Nipo na wasemaji kutoka kwenye klabu mbalimbali, naye Ahmed Ally kutokea Simba Sports Club, lakini pia vile vile naye Hashim Ibwe kutokea Azam FC. Lakini mbali ya hao nipo na wasanii mbalimbali ambao wengine ni wa Bongo Movie na wengine ni wa Bongo Flava kama ambavyo mnawaona hapa, wakiwa wameongozwa na Haji Mboto ambaye tuko naye hapa pia vile vile. Kwa hiyo yote ni kwa sababu ya utaifa ambao tunasema kwamba sisi sote ni kitu kimoja. Maana yake ni kwamba Taifa Stars inatuunganisha sote, na ndio.
Maana unaona kwamba hata wasemaji wa klabu hapa wanaweza wakakaa pamoja katika jambo kama hili, kwa sababu ni jambo letu sote, hili ni jambo la nchi. Kwa hiyo kila Mtanzania maana yake hili jambo linamhusu. Baada ya kusema hayo, nikaribishe upande mwingine tuweze kuzungumza na Watanzania kuelekea kwenye jambo lenyewe. Mimi langu ilikuwa ni utangulizi huo wa namna ambavyo timu imefanya maandalizi. Kuna mtu alisema kwamba amekimbia, lakini nashukuru kwamba ameingia.
Toka hapo.
Ally Kamwe ameshaingia. Kama nilivyosema kwamba ni jambo letu, ni jambo la nchi. Kabla tujaanza hapa, kina Ahmed walikuwa wanampiga madongo kidogo, anasema kwamba amewakimbia, lakini hatimaye sasa ameingia Ally Kamwe. Mboto,
Naam.
kwa mara ya kwanza kwa pamoja kama nchi tunashirikiana katika jambo hili ambalo linaihusu nchi. Tukiondoa itikadi za timu na vitu kama hivyo, inapokuja timu ya taifa, maana yake ni kwamba wote tunakuwa kitu kimoja. Nini ambacho kiliwagusa zaidi mpaka mkaona kwamba hili jambo ni letu na tuweze kushiriki kwa pamoja?
Habari jamani. Kikubwa ni kwamba utaifa wetu, ule utaifa wetu kama tunavyoshirikiana, labda wale wavuta sigara wanavyogongeana hivi, au sio bwana? Au wapigaji wa mwizi, kwa sababu aliyeibiwa hujamjua wewe, ili mradi tu uambiwe mwizi wenyewe huyu. Hili swala sisi tumelivalia njuga na tumesema kabisa haiwezekani sisi tusiwe sehemu ya uongezaji wa nguvu katika kwenda kuwatandika na kuwapiga hawa mabwana wa Ethiopia. Tunataka tuwapige ndani, nje. Ili tuwapige ni lazima tuulizane. Kapigiana simu na kina Clifford, bwana vipi jamani? Lini tunaenda kuwatangazia Watanzania? Siku fulani. Basi hakuna tabu, sisi tutakuwepo. Na tutakuwepo leo na si leo tu, bali tutakuwepo mpaka hiyo siku ya mechi yenyewe. Tutakuwa mapema uwanjani. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania, lengo letu kubwa sisi ni kuwataarifu Watanzania tujumuike nao siku ya tarehe 4 kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu Mwethiopia. Tuwe pamoja, ikiwezekana beba kiugali chako, tia kwenye mfuko, vimboga vyako. Kuna zile mboga za kuwahi kuchacha, achana nazo. Lakini ukiwa na kiliusungu wako, mida yako kama saa 9 ukapiga ugali wako na kiliusungu, kiliusungu na ugali wanakaa sana mpaka kufikia muda wa mechi. Kwa hiyo tuhakikishe muda huo tunakuwa pamoja kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu bwana, na tunahakikisha kushangilia mwanzo mwisho. Viingilio vimeshatajwa, ni viingilio ambavyo sijui mlifikiria nini, yaani ni kama bure tu, kwa sababu kuniambia shilingi 2000 kwa mzunguko mzima, shilingi 5000 kwa VIPB ambapo panakuwaga hadi shilingi 40,000 50,000. Leo serikali imefanya hivi, maana yake pia inahitaji kila mtu ahudhurie kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuko pamoja, tunaamini kabisa kupitia sisi wasanii, lakini na waandishi wa habari, na ndio maana wamejumuika ili tuweze kwenda kupambana na huyu bwana Ethiopia.
Sawa Haji, Watanzania wamekusikia Bwana Mboto. Sergeant, leo uko hapa kwenye jambo letu
Mm. Niko live.
na uko live hapa kupitia Azam TV Sports 1 HD.
Mm.
Unajisikia kuja kwenye jambo hili na kuiunga mkono timu? Naomba uje hapa Sergeant. Simama kwa heshima yako.